Karibu kwenye ulimwengu wa vicheko visivyoisha. Hapa ndipo unapokutana na Chazi Hilali, nguli wa tasnia ya habari nchini, akiwa kwenye modi ya ucheshi bila breki. Jiandae kucheka mpaka machozi ya kutoke. Charles Martin Hilary Nkwanga alizaliwa tarehe 22 Oktoba 1959, amefariki tarehe 11 Mei 2025. Alikuwa mtangazaji mkongwe Mtanzania aliyefanya kazi na vituo vikubwa vya utangazaji vya redio na televisheni vya ndani na nje ya nchi yake na kufikia hadhi ya mtu mashuhuri. Mpaka anafariki alikuwa na cheo cha mkurugenzi wa mawasiliano wa Ikulu ya Zanzibar.
77,
Hizi ndizo funny moments zake ambazo hujaziona popote.
na alikuwa namwambia
Usisahau kubonyeza like, subscribe na kuwasha kengele.
ulikuwa wapi?
Ikulu ya Zanzibar inatukumbusha kazi ya mwanzo ya marehemu Charles Hilary kwenye ofisi ya msemaji mkuu wa serikali Machi mosi mwaka 2023. Hiki ndicho kilitokea.
We go. Mtu anayependa. Ah, wewe rekodi tu. Najua kuna siku utavitengeneza utavitoa hiyo. Hii ndio raha ya likizo, na likizo ukiwa Zanzibar. Kwa nini unaacha upepo wa bahari? Ukiwa baharini unapata upepo fresh, michanga inakomaza miguu yako. Bwana bwana. Nataka tu nikujulishe, huenda, nasema huenda tu tukaanzisha bendi yetu hapa Azam, na hebu tuambie kama itavutia watu wengi na kuwa maarufu duniani. Msikilize mmoja wa waimbaji ambao wanachukua mazoezi makali sana, Baruan Muhuza.
Salamu ulizonitumia zimenifikia, niko salama, hata usijali, nalishwa vitamu, nimekusahau, nakumbuka tu lako jina kidogo, angalau pengoni gego sio. Nani huyo?
Vipi, tutafika mbali?
Mimi nakwambia kwa sauti ya barua.
Bora tusianzishe bendi. Shairi moja la zamani, embe mbichi ukakasi, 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 embe mbichi ukakasi.
Tia chumvi.
Zonga, Ibrahima Zonga, Zonga. Hii nilikuwa 76, 1976, 1977, 1978, 1976, 1977, 1978. Ivuma sana wimbo huu Mfweni na Lipua Lipua. Nilikuwa namwambia Steve Kulialia, aliniuliza ulikuwa wapi, nikamwambia wakati huo niko sekondari. Barubaru kweli kweli, sio mchezo. Nilikuwa naweka hapo hivi nyingi. Na hizi nyimbo zilikuwa zikija sana, zinakuwa zimeanza kupigwa pigwa sana kule katika redio ya Kenya, alafu baadaye tunazipata sisi huko. Ilikuwa hatari sana. Huu wimbo unaitwa Mfweni. Mfweni Zonga, Ibrahima Zonga, Ibrahima njoo, rudi rudi Ibrahima. Acha bwana. Kuna Zaya Zayadi alifariki hivi karibuni. Vata Mombasa Jujuman. Oh. Jamani, mimi nimefika Kojani. Kuna mtu mmoja anajiita Mkojani, ana act sana michezo. Anajiita Mkojani. Lakini nimeuliza huku kwamba sio mtu wa huku. Hii ndio Kojani.
Mnakumbuka na timu yangu ya Shaba ambayo iko Kojani. Nimekutana hapa na mtu wa Shaba.
Darius Bakari wa Kidauni Kojani.
Timu yetu inaendeleaje?
Timu inaendelea vizuri. Mimi wakati ule nilikuwa ni afisa habari wa timu ya Shaba.
Aha.
Ukiwa wewe mwenyewe binafsi unasoma message zangu ukiwa BBC. Hata baadhi ya rekodi tulikuwa nazo.
Sasa timu yetu imefika hatua gani?
Timu ile imeshuka daraja kwa sababu ya mambo yalijitokeza ya kiugomvi kidogo. Baada ya kuona tunaonewa kidogo, tukaona tupumzike kwanza, lakini baadaye tunaendelea kama kawaida, tunaingia kwenye ligi kama kawaida, tunashiriki
Aha. Mna vijana wazuri sasa hivi.
wazuri kabisa.
Basi mimi nimefika Kojani bwana. Niko Kojani. Asante sana, nashukuru sana. Sehemu nzuri, kuna siku nitakuja kupumzika kidogo. Huku kuna hoteli za kuja mtu kupumzika hivi? Hamna eh?
Hamna hoteli, hamna.
Sasa kama mgeni kama mimi nikija hivi itabidi nifikie kwako.
Hayo utafikia nyumbani. Nyumba iko vizuri. Nyumba yenye hadhi ya kisasa.
Sawa, nakushukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Haya. Chenga kwanza Johnson anakwenda anapiga bado hatari kule Jeko. Cheza vizuri kabisa hapa goalkeeper Simon Mignolet kwa control. Unaokolewa ule mpira. Sebastian Larsson. Larsson anakwenda na mpira kule sasa, Larsson anakwenda, Sebastian Larsson anakwenda katika lango la timu ya Man City. Haya. Anamwacha kule James McLean. Ji Dong-hun. Ji Dong-hun. Sasa
Leo Yanga na Simba, mpira unaanza saa 2:15 usiku, na sisi taarifa yetu ya habari inaanza saa 2 kamili. Nina wasiwasi watakaotuangalia katika taarifa ya habari watakuwa wachache sana.